Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Nimesaidia kuandika bidii pembeni. Neno bidii limebeba vitu vingi sana. Kiingereza kwa tafsiri ya Amplified, Biblia iliyokuzwa, kinasema, do you see a man diligent and skillful in his business? He will stand before kings, he will not stand before obscure men. Watu wa kawaida. Do you see a man diligent and skillful? Jambo la kwanza ambalo liko ndani ya bidii, andika, ni ujuzi. Usio kafikiri bidii ni kuamka tu saa 12 na kulala saa 6 usiku. Ndani ya bidii pana ubora. Tunaposema umemwona mtu mwenye bidii katika kazi yake, umemwona mtu mwenye ubora katika kazi yake. Yaani maana yake bidii ni chakula kilichopikwa hasa chenye kila aina ya kiungo, kimechanganywa vizuri. Alafu ndani ya bidii competence, kuna ushindani. Tukisema mtu mwenye bidii maana yake ni mtu mwenye ushindani, ni mtu ambaye anajua namna ya kutembea na ushindani wa soko lililopo. Usio kafikiri ni mtu tu akiolela, pana ushindani ndani yake. Usipokuwa na hiyo dhana huwezi kufika mbali. Sikiliza kwa makini, nisikilize kwa makini. Biblia inasema hivi, na hao wapigao mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni moja. Wale washindanao kwenye michezo hushindana, lakini apokeaye tuzo ni moja. Na ninyi pigeni mbio hivyo hivyo ili mpate taji. Maanake maisha haya ni mbio, maisha haya ni mashindano. Paulo anasema hivi, mimi napiga ngumi, sipigi ngumi hewa. Najua cha kukipiga kinipe matokeo. Maanake Paul was competent. Alikuwa ni mtu mwenye dhana ya ushindani. Kwa nini aseme ya kwamba kwenye mashindano watu hushindana? Kwa nini awe na hiyo dhana? Maanake alikuwa na dhana ya ushindani. This life, ukikosa dhana ya ushindani utakuwa mtu wa kawaida. You have to be very competent. Ndio unaposema mtu mwenye bidii katika kazi yake, lazima uweke na dhana ya ushindani. Wewe unaona mwenzako anashona magauni very standard na ana wateja fulani. Kwa nini na wewe usiende kwa hizo class? Kwa nini usiweke class number 1? Tawatengenezea hao. Tena in fact kadiri unazidi kuendelea kwenye ile eneo, unaacha watu kwa magrupu yao, una train watu kanisani, unatafuta watenda kazi kanisani, unaongeza verehani, unapata angalau verehani vinne, wawili watakuwa na wanashonea nguo za kikama kama. Alafu hao watakuwa wanashona nguo za angalau za kikanda kanda, zimeanza kupanda viwango. Alafu hawa mimi sasa nitakuwa nashona nguo za viwango, tajikaza kuhakikisha kwamba tajizidisha na kujiongeza, taji stretch kuhakikisha kwamba nimefikia ile level, tajitrain. Hata hizo kazi unaweza kuachia hao wengine, ukawa na hisa kwenye kazi wanaoifanya, asilimia kadhaa zitakuwa ni za kwangu na za ofisi, zingine ni za kwako. Be competent. Sasa unaposema mtu mwenye bidii, maana ni mtu mwenye ushindani, lazima una dhana ya ushindani. Nikuonyeshe baba yako mbinguni alivyo. Anasema hivi, utakuwa juu tu, hutakuwa chini. Ndicho Mungu anachokitaka. You have to be very competent in this life. Ukiyafuata maisha kwa mazoea, yatakuletea mazoea. Mwambie jirani yako, ukiyafuata maisha kwa mazoea. Mwambie kwa sauti, mwambie ukiyafuata maisha kwa mazoea hayatakuletea ukuu, hayatakuletea mguso, hayatakuletea mazoea. Yeah, jaribu kuyafuata maisha kwa namna hiyo. Yeah, okay. Ukitaka kukosea kwenye haya maisha, yafuate kama jana. Umekosea kila kitu, umevuruga kila kitu. Yafuate kama jana. Ukiyafuata kama jana, amesha kuchenga. Alisema Abraham Lincoln, sifikiri sana kwa mtu ambaye yuko vile vile leo kama alivyokuwa jana. Sifikiri sana kwa mtu ambaye anawaza leo kama alivyowaza jana. Sifikiri sana. Yaani manake namchukulia kikawaida sana mtu kama yule, sitaki hata awe karibu na mimi. Nataka niwe karibu na mtu ambaye kila siku nikionana naye ana idea mpya, ana namna mpya, ana wazo jipya. Ndio maana tunapata dhana ya Mithali 27:17. Chuma unoa nini? Maana yake anachosema hapo ni kitu gani? Nataka mtu ambaye ni chuma, ili nikikaa naye kila wakati aninoe.